Gharama ya uharibifu wa mali shuleni inawanyima wazazi usingizi. Misururu ya matukio ya kuteketezwa kwa mali ya shule inahofisha, huku wazazi kaunti ya Bungoma wakitazamiwa kugharamia uharibifu uliosababishwa na wanafunzi. Makori Ongechi anatueleza zaidi.
Kero ya wanafunzi kugoma na kusababisha uharibifu na kisha shule kufungwa na wanafunzi kufukuzwa shuleni wakitakiwa kurejea na fedha zaidi kugharamia hasara waliosababisha sasa imewafika kwa wazazi. Mapema leo shule nyingine ya Ndivisi huko Bungoma imeathirika huku bweni zima likiteketea na mali yote iliyokuwemo. Wazazi ambao wamezungumza punde tu baada ya tukio hili katika shule hii ya upili ya Ndivisi wanasema kuwa gharama ya malipo huenda ikawa ghali mno, kwani wengi wao hawajamaliza karo ya shule wala malimbikizi ya mwaka uliopita.
Majanga yenye inakuja. Na ukiangalia COVID-19, watu wengi walipoteza kazi, jua kali, wameshindwa kabisa kupata pesa, kupata tu shilingi 100 tangu asubuhi mpaka jioni, ili mtoto anunuliwe sabuni, kupata kalamu, wapatie mwanafunzi aende shuleni. Amemaliza wiki 3 tena wanasema wanataka sasa maelfu za kwenda kulipa gharama. Unafikiri wazazi sasa ni kukufa ama ni kufanya nini?
Hata usiku nilikuwa naomba ya kwamba ndio shule ya Ndivisi, mimi ni mchane, niko na mtoto hapa na sina school fees. Pastor nimepewa chusi, wache ning'ang'ane niongeze. Sasa hii mzigo yenye wanasema wanatuletea tutatoa wapi?
Baadhi yao wanataka nidhamu ya viboko kurejeshwa shuleni, huku sasa wakitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina kuwatia nguvuni wanafunzi ambao huenda wanatumia mihadarati, wakisema kuwa dawa za kulevya huenda zikawa chanzo kikubwa cha machafuko yanayoshuhudiwa shuleni.
Viboko ndivyo tunataka tu virudi kwa shule. Alafu kitu ya pili, tunataka wale askari wenye wanasimamanga tu njiani wakipima alcoholism kwa madriver zirudi kwa shule, waanze kupima watoto wajue kama wanatumia madawa, wanatumia pombe, ili hao watoto wajulikane na waweze kurudishiwa wazazi wao.
Karibu shule 12 zimeshuhudia vurugu za wanafunzi wiki hii ambapo mali ya thamani kubwa imeteketezwa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.